Kule nchini Ubelgiji ligi imemalizika na unafahamu tuna Mtanzania ambaye alikuwa anacheza kule, Mbwana Samatta. Sasa kwa mara ya kwanza Samatta akiwa na kikosi cha Genk wanafanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji. By the way, hii ni habari kubwa na njema sana kwa Watanzania, lakini kwa Samatta mwenyewe, kwa sababu mbali na kutwaa ubingwa amemaliza akiwa kileleni, kwa maana ya kwamba anaongoza kwa idadi ya magoli. Yeye ndo mfungaji bora mpaka sasa hivi pale Ubelgiji.
Ya, tuseme huu ni mwaka mzuri sana kwa Mbwana Samatta kwa sababu tunafahamu pia juzi kati hapa amebuka mshindi wa maana amekuwa mwanasoka bora wa ligi ile kule kwao kwa wanasoka wa Kiafrika.
Yeah.
Kwa hiyo pia tunaona pia timu yake imechukua ubingwa, yeye mwenyewe pia amekuwa ni mfungaji mwenye magoli mengi zaidi. Kwa hiyo kwake inazidi kumpa thamani, pengine sasa malengo yake ya kucheza ligi kuu ya EPL inaweza kutimia.
Na sio hivyo, kwa sababu tutegemea tena kumuona Samatta msimu ujao kwenye UEFA, kwa sababu mbali na baada ya Genk kutwaa ubingwa wameingia moja kwa moja, kwa maana ya kwamba amequalify kucheza michuano hii mikubwa kabisa ya klabu bingwa Ulaya. So tusishangae kumuona Samatta akikutana na kina Lionel Messi, wachezaji kama kina Ronaldo kwenye michuano hii mikubwa kabisa ya UEFA.
Hiyo ni tuseme katika ni mafanikio makubwa katika soka kwa sababu Samatta ametokea Mbagala mzee.
Opportunity moja kubwa sana ya mzee. Yeah.
Kwa hiyo Mbagala mpaka UEFA unaona kabisa ni kiasi gani amefanikiwa. Kwa hiyo taifa pia linakuwa linajivunia yeye, soka la bongo linakuwa zaidi.
That's right.
Yeah.
Mtanzania wa kwanza kucheza UEFA, Samatta.
Ameweka historia mzee na uwezo anao.
Sio mchezo mzee. By the way, nadhani klabu ya Genk imejivunia sana kuwa na Mbwana Samatta, kwa sababu utakumbuka tangia Samatta ameenda Genk, Genk ilikuwa ni klabu kubwa na inafanya vizuri, lakini walilegalega hapa katikati.
Yeah.
Kwa wanaofuatilia ligi ya Ubelgiji utakumbuka Club Brugge hao walidominate kwa muda, walikuwa wanachukua ubingwa back to back. Umeona eh? Lakini kidogo ameingia Mbwana Samatta, wamesajili sajili na wachezaji wengine, kidogo kaenda kuleta challenge, na Genk imekuwa ni miongoni mwa klabu bora kabisa sasa hivi Ubelgiji, na ndio haya matunda ambayo wanayaona kwa kutoa mataji makubwa ambayo ni ligi, na wamequalify kuingia kwenye michuano mikubwa ya UEFA.
Yeah. Unajua ni sio kitu rahisi kwa mwanasoka wa Kitanzania kwenda nje alafu kufanya vizuri kama hivyo, kuisaidia timu kuchukua ubingwa, kuwa mfungaji bora.
Yeah. Yeah.
Yaani ni kiukweli ni issue moja kubwa sana. Samatta kuna wakati fulani hivi alikuwa akifunga kwenye majukwaa kule ya watu wanaimba Samatta, Samatta, mashabiki tena wazungu.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika ligi kuu ya Ubelgiji ni miongoni kati ya mastaa kubwa sasa hivi.
Yeah. Okay. Binafsi na si yani nina hamu na mashauku ya kusubiri kumuona Samatta akicheza UEFA msimu ujao, kwa sababu naamini itamfungulia fursa pengine, na nadhani sasa hivi kuna klabu nyingi kubwa zitakuwa zinamnyemelea kwa sababu kwa kubeba ligi, lakini amemaliza akiwa kama mfungaji bora, anaongoza kwa idadi ya magoli.
Ase hatari. Mfungaji bora, hiyo tuzo.
Lazima kuna klabu kubwa zaidi duniani zinamtazama kutaka kumsajili, na pengine michuano ya UEFA kama ataperform vizuri inaweza kumtoa na kumfikisha katika sehemu nyingine kubwa kabisa ambayo pengine hata hatukuitegemea.
Kuna watu walikuwa waamini kama pengine Samatta anaweza kafika mbali zaidi ya hapo. Unajua zile, lakini timu ambayo anachezea sasa hivi kuna mastaa wengi wamepita pale.
Yeah.
Kwa hiyo yeye pia unavyosema kuna uwezekano mkubwa kabisa timu kubwa Ulaya zikawa zinamtazama, zinamtaka katika timu zao.
Yeah. So hongera sana Mbwana Samatta, lakini vile vile hongera Tanzania kwa kuleta kijana huyu Samatta. By the way, let's clap a little bit, right?
Yeah, kabisa.
Yeah. Subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.